Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Diamond Platnumz na Alikiba ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongofleva, lakini pia ni wasanii wenye bifu kubwa sana ambao hatujui bifu lao litaisha lini. Anyway, leo hatuzungumzii bifu. Mimi nimekuandalia listi ya warembo 6 ambao wameshawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini na Alikiba pia alikwisha pita kwa warembo hao. Yaani warembo hawa waligonganisha magari, tunaweza tukasema hivyo, au sio? Bana, and sometimes wanaume kitendo hicho huwa wanaita kula makombo. Sasa hapa tutakwenda kutazama ni nani amekula sana makombo ya mwenzie kati ya Diamond na Alikiba. Tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakusanua. Jina langu ni Charles Skills, haya ni mastori ya Bongo. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani. Okay, mrembo wa kwanza ni Wolper Stylish. Wolper ni moja kati ya warembo ambao kibongobongo aisee, bado wapo kwenye ubora wao. Ana lips zenye mvuto, ana macho mazuri. Yani ukipanga chati ya warembo wenye lips zenye mvuto, basi Wolper huwezi ukakosa kumweka. Lakini warembo wenye macho mazuri, Wolper yumo pia. Sasa Wolper alikwisha toka na Alikiba kipindi ndio kwanza anaanzaanza ustaa. Yeah, hata King Kiba pia naye alikuwa bado hajawa star kivile, lakini Alikiba tayari alikuwa amekwisha kuwa star kidogo kibongobongo, ila Wolper ndo alikuwa anaingia, yani ustar ndio anaunyemelea. So akatoka na Alikiba wakawa kwenye mahusiano. Na by the way, Wolper amekwisha thibitisha hilo kwenye interviews mara kadhaa, akisema kwamba Kiba ni mtu ambaye waliheshimiana sana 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 walipokuwa kwenye mahusiano. Yani Alikiba ni mtu ambaye mnapokuwa kwenye mahusiano huwa anakuwa na heshima sana bila ya kujali ule ustaa wake, lakini yeye anakuwa anamheshimu mpenzi wake. So Wolper amemkubali sana King Kiba na bado anaendelea kuheshimiana mpaka leo baada ya kuachana. Hicho ni kitu kizuri. Diamond na Wolper hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu hii ipo wazi kwamba Diamond pia baadaye alikuja kupita kwa Wolper bana. So kumbe kabla ya Diamond kupita na Wolper bana, Alikiba alikuwa amekwisha tangulia long time ago. Hiyo mimi nakusanua, au sio? Bana, na Diamond baadaye akaja kupokelewa na Konde Boy, yani Harmonize. Bana, noma sana. Na kwa Harmonize wengi tulihisi kwamba Harmonize bana pale anaweza akafunga hadi ndoa, kwa sababu mpaka mambo ya kutambulishana kwa wazazi nini, da aisee, noma. Lakini ndo hivyo, hiyo ndo safari ya mapenzi, au sio? Huyo ni wa kwanza bwana, Wolper Stylish ambaye amekwisha pita na Diamond, lakini pia Alikiba alifanya yake hapo. Na wa pili ni mheshimiwa bwana. Lazima tuwe na heshima kidogo tunapomtaja DC Jokate. Jokate bwana tunayemzungumzia hapa ni kabla hajapata huu UDC. Tusije tukachanganya madawa, au sio? Yo, so tunafahamu mwaka 2016 alishiriki mashindano ya Miss Tanzania na kukamata nafasi ya pili. So huyu ni moja kati ya warembo ambao by the way wana mvuto kweli kweli. So Alikiba amekwisha husishwa na mrembo huyu, lakini pia Diamond naye pia akiwa na Wema Sepetu alikuwa akidate pia na Jokate. Alikiba bwana, kabla ya kumuoa Amina alikuwa ana date na Jokate, na hii ilikuwa ni kabla ya Jokate kuteuliwa. Na kipindi hicho Jokate alikuwa ni mtu mwenye stress sana, na hata katika mitandao ya kijamii akaacha kupost kitu chochote kile, na sometimes alipohojiwa akadai kwamba mapenzi yanamtesa. So penzi hilo lilikuwa ni la King Kiba. Kama ulikuwa ufahamu, basi mimi nakusanua bwana kwamba Jokate na Alikiba mambo alikwisha iva. Jokate akampenda Kiba, lakini Kiba akaja kumuumiza, so mrembo akakosa mood hata katika mitandao ya kijamii, huku akajitoa kabisa bwana. Bwana, lakini Diamond akiwa na Wema, yes, kama nilivyokujuza mchepuko wake alikuwa ni Jokate. So Diamond utagundua kipindi yuko na Wema alichepuka na wanawake wengi sana, akiwemo Hamisa Mobeto na warembo wengine kibao.
Noma sana. Huyo ndo Diamond Platnumz bana. So Jokate pia amegonganisha magari hapo. Diamond kapita, Kiba pia kapita. Bana, mrembo wa tatu ni Lulu Elizabeth Michael. Huyu naye pia ni moja kati ya warembo ambao wana mvuto kinoma yani. So mpaka kuona amegonganisha Kiba na Mondi, aisee, ujue balaa lake si dogo. And by the way, penzi la Kiba na Lulu lilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. So in case hii ilikuwa imekupita, mimi nakusanua kwamba Kiba alitaka kumshirikisha Lulu kama video vixen kwenye ngoma yake Habibi, kama unaikumbuka. Na ilishashutiwa video kabisa. And by that time Kiba alikuwa ana date na Lulu, lakini Lulu alikuwa hajatimiza umri wa miaka 18, so alikuwa bado ni mdogo. Sasa BASATA bwana, hilo swala ikabidi waliingilie kati. Lulu baadaye akatolewa kwenye ile video, video ikarudiwa kushutiwa upya tena na akawekwa video vixen mwingine. Noma sana. So bwana mambo ndo iko hivyo. Na hata alipokuwa gerezani kipindi cha kesi yake ya kuua bila kukusudia, Kiba alimposti Lulu. So comment zikawa nyingi sana, watu wanadai kwamba Kiba bwana amemisi mpenzi wake na nini, kwa sababu penzi la Lulu na Kiba pia lilikuwaga ni la moto bwana. Lakini Lulu bana alikwisha date na Diamond Platnumz na hii ipo wazi. So Lulu naye pia amewagonganisha wawili hawa mastaa wakubwa kweli Tanzania wenye beef kubwa, ambalo wao wenyewe sidhani kama wanaweza kuwa watafurahia kugundua kwamba wameshare wanawake. Hatari bana. Wanne ni Gigy Money. Gigi Mihela ipo wazi kabisa kwamba amekwisha date na Diamond Platnumz. Lakini penzi lao lilikuwa si la kugandana, yani ni kama penzi la mkataba fulani hivi, sijui kama unanielewa. Noma sana. Lakini Gigi bana long time ago alikwisha date na King Kiba na aliweka wazi kabisa kwenye interview mbalimbali, na alikuwa anajitangaza wazi kwamba ana date na Ali Kiba. I say, sasa unaweza ukasema sijui Kiba alikosea njia na nini. Hapana bana, mapenzi ni upofu. So baadaye akaja kudate na Diamond pia, lakini Gigi ana balaa sana kwa sababu Gigi ashagonganisha Kiba na mdogo wake, yani Abdu Kiba. Baada ya kudate na Alikiba, baadaye akaja akadate tena na Abdu Kiba. So by the way, Abdu Kiba maybe alikuwa afahamu, that's why akala chakula ya kaka, lakini sijui maybe labda alikuwa anajua, lakini tamaa zikamzidi, au brother alimpa go ahead, kwa sababu kama kuna kitu ambacho labda wanawake hawafahamu kwa wanaume ni kwamba sometimes sisi bana huwa tunapeana blessing kwamba bana mimi nishapita pale, lakini dem mwenyewe hamna kitu, yule malaya tu, hebu na wewe pita kama unataka kupita. Afu anakuja mshikaji anapita pia kwa shemeji yake. So sio kwamba mnakuwa mnatukomoa, sometimes sisi ndo tunawakomoa nyinyi bila nyinyi kujua. Noma. Bana, noma sana. So ndo iko hivyo kwa Gigy Money, baada ya kumgonganisha Mondi na Kiba, lakini kubwa zaidi kamgonganisha Kiba na mdogo wake, yani Abdu Kiba. Watano ni Tanasha. Tanasha Donna, huyu ni video vixen ambaye kashawashiriki kwenye ngoma nyingi sana, na hata ngoma ya Kiba na Bella ya Maharamia, Tanasha Donna yumo mle. So kitu ambacho maybe ulikuwa ukifahamu ni kwamba Tanasha Donna alikwisha date na Alikiba kabla ya kuja kuzaa na Diamond. Right now tunafahamu huyu ni mzazi mwenzie na Diamond, ni mama wa mtoto Diamond. Lakini Alikiba alikwisha pita pale kabla ya Diamond Platnumz. So by that time Kiba na Bella wanashuti na Tanasha ngoma ya Maharamia, Alikiba basi akafanyaga yake bana. Noma sana. So hapa Diamond Platnumz akaja kula makombo. Ni mwanamke ambaye amemzalisha kabisa, lakini maybe hakufahamu kwamba Tanasha alikwisha date na Alikiba, lakini pia si kitu kibaya. Hakuna ubaya wowote bwana, kwa sababu hatukuzaliwa nao, si ndio? Huyo ni watano bwana. Anayetuhitimishia top 6 yetu list hii ya leo ni Queen Darleen. Yao. So kwa upande wa Queen Darleen, huyu si mwanamke ambaye amedate na Diamond. No, tunafahamu Queen Darleen ni dada wa Diamond Platnumz. So mahusiano ya Queen na Diamond, yani kaka na dada, haikutegemewa tena kuona Queen anakwenda kudate na mtu mwenye beef kubwa sana na kaka yake.
Hii imekuwa ni noma sana. And by the way, maybe ulikuwa ufahamu, basi mimi nakusanua. Nadhani pia hata Diamond mwenyewe haya mahusiano hakupendezewa nayo kabisa hata kidogo. So hawa nao pia hawakudumu kwenye mapenzi, lakini mi nakupa habari kwamba Kiba na Queen Darleen walidate na baadaye wakaja kufanya kolabo katika walifanya ngoma moja ambayo ngoma hiyo mpaka leo Queen Darleen hataki kuiperform popote pale, na hata alipoulizwa kwamba je, kwenye show utaperform ngoma uliofanya na Kiba, Queen aliruka kabisa na kudai kwamba yaliyopita yamepita na sasa tunaendelea na maisha mapya. Noma sana. So Queen Darleen dada yake na Diamond Platnumz amekwisha date na King Kiba na kutuhitimishia idadi ya warembo 6 ambao wamekuwa kwenye mahusiano na Diamond lakini pia na Alikiba. Yo, I go by the name Charles Skills. Haya ni mastori ya Bongo. Please subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na story zote za burudani pamoja na list za kibabe kama hizi. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.